Cheza vizuri sana sana. Simba imeonyesha uwezo mkubwa na imeonyesha kiwango cha juu sana cha uchezaji, na sisi washabiki wa Simba tumepata faraja, na sio faraja tu bali matumaini ya kwenda mbali zaidi.
Mlikuwa mnahitaji pointi moja ili kuingia katika hatua ya robo fainali na mmeipata.
Na ndio. Ndio.
Malengo yenu kama mshabiki wa Simba katika robo fainali?
Sasa hivi uzuri wa kuongoza kwenye kundi, maanake kwanza tutaanzia ugenini kwenye robo fainali, lakini pia tutacheza na timu zilizoshika namba 2. Kwa hiyo Esperance, Mamelodi na wengine hao tutawaepuka angalau kwenye robo fainali. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa pia ya kwenda zaidi ya robo fainali kutokana na faida ya kuanzia ugenini na baada ya kuja kucheza nyumbani, lakini pia kuepuka kucheza na timu zilizoongoza makundi mengine. Kwa hiyo ni faida. Nadhani kwa kadri ligi hii inavyoenda tunaona kabisa kwamba uwezo wa Simba unaongezeka na hata malengo yetu yanabadilika. Lakini mtakumbuka nyuma lengo ilikuwa ni robo fainali, nusu fainali, lakini nadhani sasa hivi ukisema fainali hukosei.
Kwa hiyo tutegemee Simba akipambana kwa ajili ya kwenda fainali.
Kutokana na ndio, na kwenye fainali chochote kinaweza kutokea. Na naomba mninukuu hivyo. Ndio.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji kwa ujumla na mashabiki wa Simba?
Wacha inyeshe tuone panapovuja. Ah.
Kwa
Nakwambia mkulu kumwao mkubwa kwenu.
sawa. Ambacho napenda kuambia wachezaji wa Simba, na kwanza tumefurahishwa na kiwango. Kwenye Simba kuna utulivu sasa hivi kwenye uongozi, kuna ueledi kwenye management, kuna na kwenye benchi la ufundi na kiufundi timu inacheza vizuri. Kwa hiyo inabidi tuendelee na hapo hapo tuliposhikia, ili tufike mbali zaidi. Sasa hivi Simba ni timu ambayo inaheshimiwa na kuogopwa Afrika nzima, na brand ya Simba ni kubwa sana sasa hivi Afrika kutokana na kiwango cha uchezaji kama hiki.
Wacha inyeshe.
Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, na mpira unajua ni jambo linaloleta faraja, linaleta furaha. Kwa washabiki wa Simba tumefurahi, na amini kwamba Simba itakapoenda mbele zaidi ndipo ambapo soka la Tanzania litapanda, ligi ya Tanzania itatangazwa kote Afrika, lakini vile vile tutapata timu nyingi zaidi, timu mbili nadhani, timu nne mwakani kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ushindi wa Simba ni ushindi wa nchi vile vile, kwa sababu timu zitakapoongezeka kwenye kombe la shirikisho na klabu bingwa Afrika, manake vipaji vya Tanzania vinaonekana, lakini pia na ligi yetu inatangazwa.
Wacha inyeshe.